Sehemu wanaita Gwawa, mkoa wa Songwe. Yule ni mtoto wa mfalme anaitwa Elie Mpanzu. Elie Mpanzu Kibisa wa.
Nasikia walikuwa wanamtaka upande wa pili.
Sasa hivi wamebaki wanapigana mashati kwa sababu shida, wewe unamtaka Elie Mpanzu na hela kumlipa Elie Mpanzu, Wana hela gani?
Hawana hela.
Eh? Unajua timu yoyote inayosajili kwamba mchezaji imemwona, hata mimi nikipiga na sita wananisajili. Simba inasajili mchezaji kwanza, wakae vikao, management ikae. Ndio niwaombe tu, nimesikia wanataka kuja Meja Isamuhyo.
Wanataka kuja?
Meja Isamuhyo wamekimbia, wanakimbia pale KMC. Sasa niwaombe viongozi wa Simba, heshima kwenu, pigeni magoti, waambieni bodi ya ligi, waambieni serikali, tunataka shamba la bibi. Shamba la bibi liko watoto wa mjini wanakuambia liko lele lele, shamba la bibi liko lele lele, watupeleke pale shamba la bibi.
Bwana, shukrani sana MWAKITALIMA.
Tuko pamoja, tukutane Azam Complex. Sehemu wanaita Gwawa, mkoa wa Songwe. Yule ni mtoto wa mfalme anaitwa Elie Mpanzu. Elie Mpanzu Kibisa wa.
Nasikia walikuwa wanamtaka upande wa pili.
Sasa hivi wamebaki wanapigana mashati kwa sababu shida, wewe unamtaka Elie Mpanzu na hela kumlipa Elie Mpanzu, Wana hela gani?
Hawana hela.
Eh? Unajua timu yoyote inayosajili kwamba mchezaji imemwona, hata mimi nikipiga na sita wananisajili. Simba inasajili mchezaji kwanza, wakae vikao, management ikae. Ndio niwaombe tu, nimesikia wanataka kuja Meja Isamuhyo.
Wanataka kuja?
Meja Isamuhyo wamekimbia, wanakimbia pale KMC. Sasa niwaombe viongozi wa Simba, heshima kwenu, pigeni magoti, waambieni bodi ya ligi, waambieni serikali, tunataka shamba la bibi. Shamba la bibi liko watoto wa mjini wanakuambia liko lele lele, shamba la bibi liko lele lele, watupeleke pale shamba la bibi.
Bwana, shukrani sana MWAKITALIMA.
Tuko pamoja, tukutane Azam Complex. Sehemu wanaita Gwawa, mkoa wa Songwe. Yule ni mtoto wa mfalme anaitwa Elie Mpanzu. Elie Mpanzu Kibisa wa.
Nasikia walikuwa wanamtaka upande wa pili.
Sasa hivi wamebaki wanapigana mashati kwa sababu shida, wewe unamtaka Elie Mpanzu na hela kumlipa Elie Mpanzu, Wana hela gani?
Hawana hela.
Eh? Unajua timu yoyote inayosajili kwamba mchezaji imemwona, hata mimi nikipiga na sita wananisajili. Simba inasajili mchezaji kwanza, wakae vikao, management ikae. Ndio niwaombe tu, nimesikia wanataka kuja Meja Isamuhyo.
Wanataka kuja?
Meja Isamuhyo wamekimbia, wanakimbia pale KMC. Sasa niwaombe viongozi wa Simba, heshima kwenu, pigeni magoti, waambieni bodi ya ligi, waambieni serikali, tunataka shamba la bibi. Shamba la bibi liko watoto wa mjini wanakuambia liko lele lele, shamba la bibi liko lele lele, watupeleke pale shamba la bibi.
Bwana, shukrani sana MWAKITALIMA.
Tuko pamoja, tukutane Azam Complex. Sehemu wanaita Gwawa, mkoa wa Songwe. Yule ni mtoto wa mfalme anaitwa Elie Mpanzu. Elie Mpanzu Kibisa wa.
Nasikia walikuwa wanamtaka upande wa pili.
Sasa hivi wamebaki wanapigana mashati kwa sababu shida, wewe unamtaka Elie Mpanzu na hela kumlipa Elie Mpanzu, Wana hela gani?
Hawana hela.
Eh? Unajua timu yoyote inayosajili kwamba mchezaji imemwona, hata mimi nikipiga na sita wananisajili. Simba inasajili mchezaji kwanza, wakae vikao, management ikae. Ndio niwaombe tu, nimesikia wanataka kuja Meja Isamuhyo.
Wanataka kuja?
Meja Isamuhyo wamekimbia, wanakimbia pale KMC. Sasa niwaombe viongozi wa Simba, heshima kwenu, pigeni magoti, waambieni bodi ya ligi, waambieni serikali, tunataka shamba la bibi. Shamba la bibi liko watoto wa mjini wanakuambia liko lele lele, shamba la bibi liko lele lele, watupeleke pale shamba la bibi.
Bwana, shukrani sana MWAKITALIMA.
Tuko pamoja, tukutane Azam Complex. Sehemu wanaita Gwawa, mkoa wa Songwe. Yule ni mtoto wa mfalme anaitwa Elie Mpanzu. Elie Mpanzu Kibisa wa.
Nasikia walikuwa wanamtaka.
Upande wa pili.
Sasa hivi wamebaki wanapigana mashati kwa sababu shida, wewe unamtaka Elie Mpanzu na hela kumlipa Elie Mpanzu, Wana hela gani?
Hawana hela.
Eh? Unajua timu yoyote inayosajili kwamba mchezaji imemwona, hata mimi nikipiga na sita wananisajili. Simba inasajili mchezaji kwanza, wakae vikao, management ikae. Ndio niwaombe tu, nimesikia wanataka kuja Meja Isamuhyo.
Wanataka kuja
Meja Isamuhyo wamekimbia, wanakimbia pale KMC. Sasa niwaombe viongozi wa Simba, heshima kwenu, pigeni magoti, waambieni bodi ya ligi, waambieni serikali, tunataka shamba la bibi. Shamba la bibi liko watoto wa mjini wanakuambia liko lele lele, shamba la bibi liko lele lele, watupeleke pale shamba la bibi.
Bwana, shukrani sana Mwakitolyo.
Tuko pamoja, tukutane Azam Complex. Sehemu wanaita Gwawa, mkoa wa Songwe. Yule ni mtoto wa mfalme anaitwa Elie Mpanzu. Elie Mpanzu Kibisa wa.
Nasikia walikuwa wanamtaka upande wa pili.
Sasa hivi wamebaki wanapigana mashati kwa sababu shida, wewe unamtaka Elie Mpanzu na hela kumlipa Elie Mpanzu, Wana hela gani?
Hawana hela.
Eh? Unajua timu yoyote inayosajili kwamba mchezaji imemwona, hata mimi nikipiga na sita wananisajili. Simba inasajili mchezaji kwanza, wakae vikao, management ikae. Ndio niwaombe tu, nimesikia wanataka kuja Meja Isamuhyo.
Wanataka kuja
Meja Isamuhyo wamekimbia, wanakimbia pale KMC. Sasa niwaombe viongozi wa Simba, heshima kwenu, pigeni magoti, waambieni bodi ya ligi, waambieni serikali, tunataka shamba la bibi. Shamba la bibi liko watoto wa mjini wanakuambia liko lele lele, shamba la bibi liko lele lele, watupeleke pale shamba la bibi.
Bwana, shukrani sana Mwakitolyo.
Tuko pamoja, tukutane Azam Complex. Sehemu wanaita Gwawa, mkoa wa Songwe. Yule ni mtoto wa mfalme anaitwa Elie Mpanzu. Elie Mpanzu Kibisa wa.
Nasikia walikuwa wanamtaka upande wa pili.
Sasa hivi wamebaki wanapigana mashati kwa sababu shida, wewe unamtaka Elie Mpanzu na hela kumlipa Elie Mpanzu, Wana hela gani?
Hawana hela.
Eh? Unajua timu yoyote inayosajili kwamba mchezaji imemwona, hata mimi nikipiga na sita wananisajili. Simba inasajili mchezaji kwanza, wakae vikao, management ikae. Ndio niwaombe tu, nimesikia wanataka kuja Meja Isamuhyo.
Wanataka kuja
Meja Isamuhyo wamekimbia, wanakimbia pale KMC. Sasa niwaombe viongozi wa Simba, heshima kwenu, pigeni magoti, waambieni bodi ya ligi, waambieni serikali, tunataka shamba la bibi. Shamba la bibi liko watoto wa mjini wanakuambia liko lele lele, shamba la bibi liko lele lele, watupeleke pale shamba la bibi.
Bwana, shukrani sana Mwakitolyo.
Tuko pamoja, tukutane Azam Complex.